Vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza sana NACOPHA. Leo nimetembelea shughuli mbalimbali. Kuna kikundi cha kwanza nimetembelea, kikundi cha pili, na hapa ni kituo changu cha tatu. Nimeshuhudia NACOPHA wakiwa na shughuli mbalimbali za maendeleo, za ubunifu, za ujasiriamali ili kujiletea maendeleo. Kwa kweli naomba tuwapigie makofi mengi sana. NACOPHA oye! NACOPHA safi! Hapo vipi? Yaani kwa kweli niwapongeze sana, lakini sio tu kuwapongeza, nichukue nafasi hii pia kushukuru sana uongozi wa mkoa wa Njombe. Uongozi wa mkoa wa Njombe kupitia halmashauri zake zote, kwa kweli wameonyesha juhudi na jitihada za kushirikiana na hizi konga na hizi taasisi ngazi zote. Naomba na wenyewe tuwapigie makofi. Nimeona katika taarifa mbalimbali tukisema kwamba tunashirikiana na halmashauri zetu katika masuala ya kupata elimu, katika masuala ya kuwezesha vikundi vyetu mbalimbali. Kwa hiyo kikundi hiki cha hapa ambacho tumetembelea masuala ya ushonaji na kadhalika, nilikuwa nasoma hapa taarifa ya kikundi wezeshi cha Fakishu Kibena. Kwa kweli wako vizuri, wana mashirikiano mazuri sana na halmashauri. Lakini pia taarifa ya konga ya halmashauri ya mji wa Njombe katika utekelezaji wa shughuli za mwitikio wa VVU na ukimwi, na yenyewe inaonyesha kabisa kwamba mashirikiano ya serikali za mitaa na vikundi hivi yapo imara sana. Makofi mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali yetu imeweka miundombinu, imeweka utaratibu katika ngazi za serikali za mitaa, ni namna gani tunaweza tukashirikiana na halmashauri zetu, iwe ni kupata elimu, iwe ni kupata mikopo kutoka halmashauri kwenye vikundi hivi muhimu. Kuna vikundi vya vijana, kuna vikundi vya wanawake, kuna vikundi vya watu wenye ulemavu, kuna vikundi vya wajasiriamali. Na hapa tumepewa mfano, kikundi hiki kimepewa msaada kutoka halmashauri, kikundi cha Fakishu Kibena wameshirikiana vizuri sana na halmashauri kujiletea maendeleo mbalimbali. Kwa kweli haya ndiyo mafanikio ambayo tunayatarajia. Wanasema wamepokea fedha kiasi kisichopungua 1,500,000 kama ruzuku kutoka halmashauri ya mji wa Njombe. Hapo vipi? Kwa vijana wetu, wajasiriamali, akina mama, halmashauri zetu ambazo tunazo katika maeneo yetu, tuna halmashauri ya mji wa Njombe, kata hii Ramadhani, Kibena, tupo chini ya halmashauri. Tusisite kuwasiliana na halmashauri, kuomba wataalamu wetu waje watoe elimu na kutuelekeza fursa mbalimbali ambazo zipo katika halmashauri na serikali zetu za mitaa. Niombe sana tuwe jirani na utawala wa serikali za mitaa. Hivi sasa tunazo ofisi za kata, kuna masuala ya maendeleo ya kata, kuna ofisi za vijiji, kuna veo, kuna weo. Hivi ni viungo muhimu sana kuwasiliana na wananchi. Ndugu zangu, wakati umefika sasa wa kuwasiliana na ofisi hizi. Tusikae nyuma tukasema labda vijana, wanawake tunataka ajira. Ajira ziko za aina mbalimbali. Zipo ajira rasmi, zipo ajira zisizo rasmi. Tunaweza tukajiajiri, tunaweza tukajiendeleza. Na ni namna gani? Ni kwa kuwasiliana na ofisi ya mkurugenzi.
Kwanza kabisa ningependa nijitambulishe. Mimi kwa majina ninaitwa Jocelyn John Itono, ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake waishio na maambukizi ya virusi vya ukimwi taifa. Ni kweli leo tulikuwa na waziri Kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, na tumeweza kutembelea vikundi mbalimbali vya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi katika mkoa wa Njombe. Katika konga yetu hii tumeweza kuona vikundi mbalimbali wa watu waishio na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wajasiriamali, ni wajasiriamali katika shughuli mbalimbali. Lengo na madhumuni haswa ni kuweza kujipatia kipato na kuweza kuboresha hali zao za maisha, especially katika swala zima la utumiaji wa dawa na chakula bora. Hivyo basi tunawashauri na kuwahamasisha waweze kufanya shughuli za ujasiriamali, wasikae, wasibweteke. Ile hali ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio tatizo wala sio ugonjwa kusema mtu labda anaweza asifanye shughuli zozote za kimaendeleo. Hapana, ni tunafanya shughuli zote ambazo zinaweza kumuingizia mtu kipato na kujiwezesha na kujiimarisha katika shughuli zake mbalimbali. Kuishi na virusi vya ukimwi sio swala la kusema mtu labda ni mgonjwa atashindwa kufanya nini, ataweza. Watu wote waishio na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanamudu maisha yao na kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali. Waziri ameweza kutembelea vikundi mbalimbali likiwa shamba la parachichi la sasa tunawahamasisha watu wote waishio na virusi vya ukimwi waweze kuwa wawazi, waweze kujiunga katika konga. Nikimaanisha, nikisema konga ni maana ni watu waishio na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao ni wawazi, wanaweza kujieleza na kuielezea hali yao ya kimaisha. Hivyo basi ninawahamasisha na kuwashauri waweze kujiunga katika vikundi hivi ili waweze kuimarisha na kujiwezesha katika shughuli zao mbalimbali. Wasikae tu wala wasijinyanyapae na wala wasijitenge. Lengo na madhumuni hasa ni kuweza kuzifikia zile 95 95 95 mpaka ifikapo 2030 kusiwe na maambukizi mapya na tuweze kuteketeza kabisa swala zima la maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kikundi chetu cha Fakisho si kana kwamba kinajishughulisha vitu vya kawaida. Kikundi cha Fakisho kinajishughulisha na ushonaji wa masweta na nguo, halafu pia kinashona na vikapu. Pia kikundi cha Fakisho baadhi moja moja, wengine wanafuga nguruwe na wengine wanafuga kuku wa kienyeji. Na isitoshe kikundi cha Fakisho baadhi wana mizinga ya nyuki, wana asali zao, na hapa waziri wetu mgeni wetu ameona vitu kama hivi. Hivi mimi kama mwenyekiti wa kikundi cha Fakisho, sisi kikundi chetu ambapo tunaishi na virusi vya ukimwi, tunahamasisha watu wote waliogundulika na virusi vya ukimwi wajiweke wazi. Lengo kuu tunataka kuondokane na maambukizi mapya, kwa kuwa walio wengi wakishagundulika na maambukizi wanataka kuwaongezea na wengine, lakini kikundi hiki kinapinga maambukizi mapya. Pia kikundi hiki sisi kinapinga unyanyapaa. Unyanyapaa kwetu sisi tunapinga, tuna maana kwamba kila MVVU ambaye yeye yuko wazi anakunywa dawa kwa fasaha. Ifike siku kama siku ya leo, sisi wana kikundi cha Fakisho wote tumechukuliwa vipimo vya wingi wa virusi, kwa Kiingereza tunaitwa viral load. Tumeonekana wadudu wote wamelala, hawaonekani hata kwa macho. Hivyo ninawahasa wenzangu wanaotumia dawa watumie dawa vizuri, wawe na afya njema ili waweze kutunza familia zao. Lengo kuu la kunywa dawa vizuri, tunataka jamii nzima, familia yote iweze kutunza watoto wao na watoto wao wasome. Na kwingine, Fakisho tumefarijika sana, tuna mafanikio sana. Fakisho tumefanikiwa kwanza kusomesha watoto wetu, ndio fanikio la kwanza, kusomesha watoto. Fanikio la pili, Fakisho wana kikundi wenzangu tumefanikiwa kuwa na afya nzuri njema. Wewe mwenyewe mtangazaji unaona hali zetu tulizo nazo. Hivyo Fakisho ni watu ambao wamejikubali, ni watu ambao wamejiweka wazi, ni watu ambao sio tegemezi, ni watu ambao sio omba omba. Mimi nahamasisha jamii nzima ikubali kupima afya zao, na ikishaanza dawa wabaki kwenye dawa, wasiache dawa.
Fursa hii tunaielewa vizuri kwa sababu tulianza kwa muda mrefu. Tulianza kuotesha miche, tukaanza kuuza, lakini baadaye tukaanza na sisi kupanda. Tukafanikiwa kupanda na ikafanikiwa kwa wanachama wa VIU Kupata faida kubwa na kusomesha watoto wao shule na kuweza kupata faida kubwa sana juu ya upandaji wa parachichi. Asante sana. Kuishi na virusi vya ukimwi sio sababu ya kutokufanya kazi za kimaendeleo. Unaweza kufanya kazi za maendeleo na ukawa na afya nzuri na ukaweza kuwa na maendeleo mazuri kuliko wale ambao hawana maambukizi ya VVU. Sisi kama wana vikundi wote tumeweza kupata mafanikio makubwa kwa sababu wote wamejenga na wote wamefanikiwa kusomesha watoto wao.
Mmepokeaje ujio wa waziri leo hapa?
Tumefurahi sana ujio wake kwa sababu amefika, ameangalia shughuli zetu kule shambani na pia ameangalia bidhaa zetu kama hizi tunazoendelea kufanya. Tunafurahi kwa ujumla wake. Wajitangaze wazi, kujiweka wazi, basi na serikali inaweza kutazama zaidi kwamba huyu tumsaidieje, huyu tuweze kumpa shughuli gani anaweza kuzifanya, na kwa plan kwa ajili kupitia kwa wenzio ukapata plan na kwenda kufanya shughuli zako vizuri. Kwanza niseme nashukuru shirika USAID kwa kutusaidia kuweza kupata miradi mbalimbali na kuweza kuendesha miradi ya WAVIU katika mkoa wetu wa Njombe, na tumekuwa tukitembelea kata nyingi. Moja mmoja nimeshakuwepo kwenye mradi mmoja kule mradi wa Sauti, na sasa kuna mradi wa Hebu Tuyajenge. Hivi miradi imekuwa ikitusaidia sana kwa sababu tunapata nafasi ya kuelimisha wananchi wengine ambao hawaelewi kwamba mtu baba ukiwa una VVU kwamba anajua ndio mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo tumewaelimisha kwamba unaweza kuendelea kuishi miaka ya uhai wako unaowezekana, kama miaka 70 80 utaishi tu. Na watu wamepata kuelewa vizuri.